Mwezi huu wa pili tunaangalia somo muhimu sana katika Ukristo. Kiuhalisi ndicho kinachofanya Ukristo uwe Ukristo. Na hii somo ni somo la imani. Faith. Imani ni somo linalofanya Ukristo wetu uwe na maana. Ni somo linalofanya maisha yetu yawe na msingi imara. Ukristo wetu pasipo imani hauna matokeo. Kinacholeta matokeo kwenye Ukristo ni imani, faith. So ondoa imani kwenye Ukristo, Ukristo wako hauna nguvu. Ondoa imani kwa kijana Mkristo, huyo kijana Mkristo atamess up. Ondoa imani kwa binti wa Kikristo, huyo binti wa Kikristo atapotea. Kinachokufanya usipotee, kinachokufanya usimess up, kinachokufanya uimarike ni faith, imani. Imani ndiyo inayofanya msingi wako wa maisha uwe imara. Ukimwona Mkristo amesimama imara leo, ni kwa sababu amesimamia imani. Imani. Mkristo anayeamini ni Mkristo imara. Mkristo anayeamini ni Mkristo mwenye nguvu. Mkristo anayeamini ni Mkristo mwenye matokeo. So matokeo yanaamliwa na imani ulionayo. Matokeo yanaamliwa na imani ulionayo. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo napojenga msingi wa imani, ninajenga msingi imara kwenye maisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Now, kwenye ufalme wa Mungu kila kitu kinapatikana kwa imani. Everything is obtainable by faith. Kwenye ufalme wa Mungu kila kitu kinaamliwa na imani, kinapatikana kwa imani. Maandiko yanatuambia kila mmoja anayetaka kitu kwa Mungu lazima awe na imani. So God will measure your faith to give you your package. Imani yako ndiyo inayopima package yako. So ukiona umepata kitu kidogo ni kwa sababu ya imani yako. Usilaumu aliyokupatia, laumu kiwango chako kidogo cha imani. So imani ikiongezeka, matokeo pia yanaongezeka. Imani ikiongezeka, matokeo pia yanaongezeka. Wanafunzi wa Yesu wanamwambia Yesu, utuongezee imani yetu. Increase our faith. Why? An increase of faith determines an increase of results. Ulichokipata ni matokeo ya ulichokiamini. Mungu anaweza kufanya chochote utakachokiamini. Naomba nirudie tena. Mungu anaweza kukufanyia chochote utakachokiamini. Kama utakiamini, Mungu ana uwezo wa kukufanyia. Imani inampatia Mungu uwezo, capacity. Imani inampatia Mungu tayari wa kutenda. Yule mkoma alisema, Bwana, ukiweza waweza kunitakasa. Yesu akasema, no, sio swala mimi kuweza, naweza yote. Akamwambia, ukiweza kuamini, yote yawezekana kwake aminie. Sio nikiweza. Capacity ya Mungu ni unlimited. Uwezo wa Mungu hauna mipaka. Asa mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna lolote ambalo siwezi kulifanya? So it is not kama nikiweza. Bwana Yesu asifiwe. Bali kama utaweza kuamini. Akanyosha mkono akamwambia, nataka takasika. Nataka takasika. Na asubuhi ya leo, chochote ambacho kimeshikilia maisha yako kitakuachia katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimeharibu maisha yako kitaharibiwa katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, napokea uwezo asubuhi ya leo wa kuamini zaidi, wa kuwa na imani kubwa zaidi, ili niweze kupata matokeo katika jina la Yesu. Sema tena, Baba, kwa jina la Yesu, ninapokea uwezo, ninapokea nguvu ya kuamini niweze kupata matokeo.
Katika jina la Yesu. Kwenye hilo jambo ambalo uliliona kwamba liwezekani, anza kuona kwamba linawezekana, na it will surprise you, unachokiona kitakuwa. Imani inawezesha mambo kuwezekana. Tujifunza somo asubuhi ya leo, kujenga imani ya yanayowezekana, imani ya mambo yanayowezekana, kujenga imani ya mambo yanayowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaona kidogo kazi ya imani, na then tutaangalia najengaje imani. Bwana Yesu asifiwe. Na hebu tuanze asubuhi ya leo. Imani ni nini? What is faith? Imani ni nini? Imani ni nini? Na sasa na kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani inatafsiriwa. Sema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Imani ni nini? Naomba nisikie tena, imani ni nini? Ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. So faith is an assurance of things hoped for. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana bado, ni mambo ya mambo tarajiwa. So kwa mwanafunzi, imani ni kuwa na uhakika kwamba nitafanya mtihani na nitafaulu. That is faith. Imani ni kuwa na uhakika. Faith is being assured. Yaani wewe una uhakika, una uhakika wa unachokitarajia. So kuna components mbili za imani. Imani ni kuwa na ni uhakika alafu wa mambo. So uhakika wa hewa, so uhakika wa nothingness, no, uhakika wa kitu. Faith is an assurance. Now, pate King James. Faith is an assurance of things hoped for. Ni uhakika. Asema now faith is the substance. Thank you. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Imani ni kuwa na uhakika, eh? Imani ni kuwa na kitu, uhakika wa kitu unachokitarajia. You have something in your heart. You have an expectation in your heart. Umekuwa na tarajio ndani. Na imani ni kuwa na uhakika wa hilo tarajio. Hapa anasema it is an evidence. Ni uthibitisho wa mambo yasiyoonekana. Huo uthibitisho ndio huo uhakika. Yaani unakuwa na uhakika. You show that you have an evidence of the things that you don't see. How? By being confident. Imani ni kuwa na ujasiri wa mambo yasiyoonekana. Ni kuwa na uhakika, ni kushawishika ndani kwamba chochote ninachokihitaji kinapatikana. That is faith. Imani ni nini? Namba mbili, imani ni kuamini uwezo wa Mungu usio wa kawaida. Imani ni kuamini uwezo wa Mungu usio wa kawaida hata kama hujaweza kuona bado. Imani ni kuamini uwezo wa Mungu usio wa kawaida hata kama hujauona bado. Na sikiliza hili, Mungu ana uwezo usio wa kawaida. Anazo nguvu zisizo za kawaida. Anaweza kutenda mambo yasiyo ya kawaida. Imani ni kuwa na uhakika au ni kujua au ni kuwa na uhakika wa uwezo wa Mungu usio wa kawaida. So tunaposema tunaamini, tunachokisema ni kwamba Mungu ana uwezo usio wa kawaida. Ana uwezo wa kutenda mambo yasiyo ya kawaida. Anaweza akatengeneza njia Maeneo yasiyo ya kawaida. Maanake ni kwamba kwa ufahamu huu hutakiwi kukwama. Kwa nini? You will always expect a way out of your situation. Kwa nini? Mungu ana uwezo wa kutengeneza njia mahali pasipo na njia. Yes, Mungu ana uwezo wa kutengeneza njia mahali pasipo na njia. Ana uwezo wa kuingia kupitia mlangoni, ana uwezo wa kuingia kupitia dirishani, ana uwezo wa kuingia kupitia dalini, lakini pia ana uwezo wa kuingia mahali bila hata kutumia mlango wowote. God can do. So manake nini? Manake ni kwamba chochote unachotamani kinawezekana kwa njia zisizo za kawaida. Chochote unachokitamani kwenye biashara kinawezekana. Kupata huo mtaji inawezekana. Kupata hiyo biashara inawezekana. Chochote unachokitamani kinawezekana hata kwa njia isiyo ya kawaida kwa mwanadamu. Mungu anazo njia na njia zake ni njia zisizo za kawaida. So ana uwezo wa kufanya kwa njia ya kawaida na ana uwezo wa kufanya kwa njia isiyo ya kawaida. Njia ya kawaida ni zile njia za kibinadamu ambazo tumezizoea, lakini njia isiyo ya kawaida ni njia inayopita uwezo wa kibinadamu, ni njia inayopita akili ya kibinadamu, ni njia inayopita uwezo, ufahamu wa kibinadamu. God can do things that are beyond what we expect and what we think. Kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 20 asema, na atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa mno kuzidi yale. Mtu fulani anasema kuzidi yale tuyaombayo na tufikirio, kwa kadiri ya nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu. So God can do something extra. Sikiza my friend, ukiamini umemfungulia Mungu mlango wa kufanya mambo zaidi ya hayo unayoyaona, ya hayo yaliyotokea. Ukiamini umemfungulia Mungu mlango. Faith is an invitation of God. Imani inamwalika Mungu kuja kufanya mambo gani? Makubwa na ya ajabu mno. Mambo ya ajabu mno ni mambo ya ajabu mno, ni mambo yasiyotafutikana, mambo yasiyoelezeka, mambo ya ajabu. Maanake ni kwamba ulitegemea kwamba atafanya, na inapofika mambo ya ajabu anafanya zaidi alivyofikiria. Ulitegemea kwamba utapata kazi, lakini akifanya kwa ajabu inakuwa kazi ambayo zaidi ya uliyotegemea. Ulitegemea kwamba atakuinua, lakini inapofika amekuinua kimaajabu, anafanya zaidi. Yani kuinua kwenyewe kunakuwa zaidi ya ulivyofikiria. Ulitegemea kwamba utafaulu mtihani, lakini unapofaulu kimaajabu, sikiliza my friend, unafaulu zaidi ya ulivyofikiria. Unafaulu hata kwenye mtihani uliodhani kwamba utafeli. Haya na basada. Sikiliza hili. Ninasema nini asubuhi ya leo? Mungu wetu ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au yale tuyawazayo au yale tunayoyatamani, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na hiyo nguvu itendayo kazi ndani yetu ni nguvu gani? Sema nguvu ya imani. Yes, when faith is at work, God is invited to do something greater, to do something bigger, to do some mashandaba. Mungu, imani inapochochewa, inapoonyeshwa, Mungu anafanya zaidi. Sikiliza, huwezi ukapata nyongeza dukani kabla hujanunua chochote. Imani ni fedha ya kununulia katika ulimwengu wa roho. Faith is a spiritual currency in the spiritual realm. You get nothing if you have no currency of faith. Upati chochote kama huna fedha hii inaitwa fedha imani.
Huwezi kupata nyongeza kama hujanunua chochote. Yaani unafika dukani, naomba sukari. Hela iko wapi? Sina. Ah, siwezi kupa, basi nipate nyongeza basi. Atakupata nyongeza? No. Nyongeza inakuja baada ya wewe kununua kitu. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja baada ya kuonyesha fedha. Now, anasema kwamba kwa kadiri ya nguvu ifanyaye kazi ndani yetu. Hii nguvu ni nguvu ya imani, the power of faith, the weapon of faith. Hii nguvu inapoanza kufanya kazi, Mungu anaona kwamba huyu jamaa anastahili kupata zaidi, anastahili kufanyiwa zaidi ya kila alichokiomba, zaidi ya kila alichokifikiri, kwa sababu kuna nguvu, kwa sababu kuna fedha ya imani ndani yake. Kwenye kitabu cha Waebrania 11:6 anasema kwamba kila mjaye Mungu imempasa kuamini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wao wamtafutao kwa bidii. So imempasa kuamini. So unapoamini ndipo Mungu anajua, oh, kumbe unahitaji kitu. Usipoamini Mungu anaona kwamba unahitaji chochote. Lugha pekee ambayo Mungu anaiamini, anaielewa maishani mwako ni lugha ya imani. The currency of faith, the language of faith. Language of faith. Maisha yatabaki vile vile mpaka Mungu atakaposikia the language of faith. The language of faith is the language of power. The language of faith is the language of invitation. Unapoanza kuzungumza lugha ya imani, unaanza kuzungumza lugha ya mamlaka. Elabashanta. Unaanza kuzungumza lugha ya uweza. Unaanza kuzungumza maskatandi ya Bwana. Naomba mtu fulani siku ya leo, hiyo lugha ya imani itakausha ugonjwa maishani mwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kujua uwezo wa Mungu sio kawaida. Now, Mungu anaweza kafanya mambo yanayozidi, mambo yanayozidi akili, yanayozidi ufahamu, yanayozidi. Na inawezekana kabisa uliamini kwamba mwaka huu Mungu atakufanyia jambo, lakini ukujua kama itakuwa mwezi wa pili. Umesikia ushuhuda? Anasema kwamba alikuwa na changamoto ya kifedha na alifanya kazi na hakuwa anajua kama atalipwa lini. Na walipoitwa kuja kuombea na mtumishi wa Mungu Jumapili aliyopita mahali hapo, wakaja mbele na nikawaombea. Anasema alipotoka, anasema jioni ile ile alipigiwa simu kwamba njoni chukueni fedha zenu. Jioni ile ile. Kama una wivu piga makofi mengi tafadhali. Jioni ile ile. Alijua kwamba angalipata fedha, lakini hakujua kama ingalikuwa jioni ile ile. Na inapokuwa maajabu, mambo yanakuwa fast tracked. Mambo yanaanza kuchochewa. Mambo yanaanza kukimbizwa. When faith is at work, speed is inevitable. Imani inapofanya kazi, kasi ni jambo la kawaida. Jambo la kawaida. Nimekuja kumwambia mtu fulani hapo, you have been struggling in your studies. Umekuwa ukihangaika kwenye masomo. Naomba uamini pamoja nami. Huyu Mungu nayemtumikia mimi, huyu Mungu nayemtumikia Mungu mimi ni Mungu anayefanyaga mambo sharp sharp. Ni Mungu anayeamsha akili. Ni Mungu anaye quicken understanding, anayeamsha akili na kuifanya akili hii iwe very sharp, very speedy. Nimekuja kumwambia mtu wa namna hiyo, umekuwa ukisumbuka na kuhangaika kwenye masomo. Yes, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa uweza huu ambao unaachiliwa asubuhi ya leo, akili yako iamke katika jina la Yesu. Akili yako iamke katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Now, hebu tuangalie nini kazi ya imani. Nini kazi ya imani? Imani na kazi gani? Now, namba moja, kazi kubwa ya imani ni kugeuza mambo. Imani inageuza mambo. Imani inafanya nini? Imani inageuza mambo, inageuza vitu. Imani inageuza hali. Imani inageuza watu. Faith can change situations. Faith can change people. Faith can change circumstances and environments. Imani Inabadilisha watu, inabadilisha hali, inabadilisha mazingira. Kuna tofauti kati ya mtu anayeamini na mtu asiyeamini. Kuna tofauti kati ya mtu anayeamini na mtu asiyeamini. Kuna tofauti ya lugha ya mtu anayeamini na mtu asiyeamini. Kuna tofauti ya mahali pa watu wanaoamini na watu wasioamini. Kuna tofauti ya mazingira ya imani na mazingira yasiyo na imani. The church is an environment of faith. Kanisa ni maeneo ya imani. Na mahali popote penye imani pana assurance, pana uhakika. Mkristo asiye na imani hana uhakika. Biashara isiyo na imani haina uhakika. Kufanya kazi bila imani hakuna uhakika. Kinacholeta uhakika kwenye mambo ni faith. So imani ina kazi ya kubadilisha watu. Yaani ukianza kutenda kwa imani, hata mwenyewe utaanza kujishangaa. Utaanza kutenda vitu kwa assurance kubwa. Ukianza kutenda kwa imani, sikiliza hili my friend, kutenda kwa imani ni kutenda kwa raha, ni kutenda kwa uhakika. Kutenda kwa imani, mtu anayetenda kwa imani anatenda kwa mapumziko. Nakumbuka kitabu cha Marko sura 5, alikuwa anavuka kwenda ng'ambo, I think so. Maandiko yanatuambia kwamba na katikati ya bahari yakatokea machafuko, watu wakaanza kuhangaika, watu wakaanza kusumbuka. Maandiko yanasema lakini yeye alikuwa amelala katika shelter, amelala usingizi katika shelter. Imani inakufanya utulie kwenye dhoruba. Mtu mwenye imani atatulia kwenye dhoruba, hatahangaika. Mtu ambaye hata ana imani ni mtu ambaye anasumbuka na kuhangaika dhoruba inapokuja. But when faith is at work, men are at rest. When faith is at work, men are at rest. So your rest is determined by your faith. Imani inatuliza mambo. Imani inamfanya mtu atulizane. Ndio maana imani inabadilisha. Mkristo ambaye alikuwa anatenda bila imani, lazima alikuwa anatenda kwa mahangaiko mengi. Lakini anapotenda kwa imani, anaweza kutenda kwa uhakika mwingi. Tenda kwa imani. Imani inakubadilisha kutoka kuwa mtu wa mahangaiko kuwa ni mtu uliyetulia. Imani inabadilisha kutoka kuwa mtu usio na uhakika kuwa mtu mwenye uhakika. Imani inabadilisha hata muonekano wa mtu. Mtu mwenye imani ni mtu mwenye muonekano tofauti na mtu asiye na imani. Kiuhalisi, imani inabadilisha hata lugha yako. Sawa? Kuna namna watu wenye imani wanazungumza na watu wasio na imani wanazungumza. Watu wenye imani wanazungumza mambo ambayo watu wengine hawayategemei. Watu wenye imani wanazungumza tofauti na mazingira yaliyopo. Watu wenye imani wanazungumza tofauti na hali zinazoonekana. Watu wenye imani ni watu ambao wako tofauti, ni watu waliobadilishwa. Sikiliza my friend, imani inambadilisha mtu kutoka kwenye kiwango cha kibinadamu na inampeleka kwenye kiwango cha kiungu. When faith is at work, your status changes. Imani inapofanya kazi, hali yako binafsi inabadilika. Anasema kwa Mungu, anasema kwa wanadamu haiwezekani, lakini sio kwa Mungu. Kwa Mungu vyote vinawezekana, na ukiamini yote yanawezekana. So Mkristo anayeamini ni Mkristo anayetenda katika viwango vya Jehova. Mambo yote kwake yanawezekana. Imani Inabadilisha watu. Wanaanza kuoperate kama miungu. Wanaanza kuona vitu kama miungu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninapoanza kuamini mambo yanaanza kubadilika. Ninapoanza kuamini vitu vinaanza kugeuka.
Ninapoanza kuamini vitu vinaanza kugeuka.
Ninapoanza kuamini hali inaanza kubadilika katika jina la Yesu.
Ninapoanza hali inaanza kubadilika Katika jina la Yesu.
Ninapoanza kuamini lugha yangu inabadilika.
Ninapoanza Lugha yangu inabadilika.
In Jesus name.
Amen.
So utaendelea kuongea vile vile mpaka umeanza kuamini. Nimegundua imani inakupatia track ya kupita. Watu wenye imani wana njia wanazozipita. Watu wenye imani wana lugha wanayoongea. Watu wenye imani wana namna wanavyotembea. Watu wenye imani wana namna wanavyokaa. Kukaa kwako kunaonyesha kama una imani au una imani. Kuzungumza kwako kunaonyesha. So imani inambadilisha mtu. Inabadilisha maongezi yake, inabadilisha kutembea kwake. Watu wenye imani hawatembei ovyo ovyo, wanatembea kwa utaratibu. Faith inakupatia utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye imani kuna namna wanazungumza kwamba haijalishi kinachoendelea, minus me. Mwaka huu unaweza kawa haueleweki, lakini kwangu unaeleweka. Hauongei kwa sababu mambo yako hivyo. No, unazungumza kwa sababu Mungu amesema hivyo. Umesikia nilichosema? Hauzungumzi kwa sababu mambo yako hivyo. No, unazungumza kwa sababu Mungu amesema hivyo, kwamba haijalishi mazingira yaliyopo, swala langu mimi ni tofauti. Habari yangu mimi ni tofauti. Nimeumbwa kuwa mtu wa tofauti. Nimekusudiwa mambo tofauti na yanayoendelea. Swala langu mimi ni la tofauti. Habari yangu mimi ni ya tofauti. So Mkristo anayeamini ana lugha anayoongea. Ana lugha. Maandiko yanasema kama hawazungumzi sawa sawa na yaliyoandikwa humu ni kwa sababu hawana nuru, hawana imani, hawana kitu ambacho wanaishi kukitimiza. Ninamwombea mtu fulani leo kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, mazingira yako yabadilike, hali zako zibadilike. Unapoanza kubadilika katika lugha, unabadilika kwenye matokeo. Sema Baba, kwa jina la Yesu, swala langu mimi ni tofauti, kwa sababu yote yanawezekana Ninapoanza kuamini.
Yote yanawezekana. Ninapoanza kuamini.
Sema swala langu ni tofauti, Habari yangu ni tofauti, katika jina la Yesu Kristo.
Swala langu ni tofauti. Habari yangu ni tofauti. Katika jina la Yesu Kristo.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe tafadhali. So anytime you begin to believe, things begin to change. Kila mara unapoanza kuamini, mambo yanaanza kubadilika. Mtu fulani sema, kila mara ninapoanza kuamini, mambo yanaanza kubadilika. Sema tena, kila mara ninapoanza kuamini, mambo yanaanza kubadilika. Kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 4. Imani inambadilisha mtu aliyoshindwa awe mtu aliyeshinda. Faith can turn a failure into a victor. Faith can turn failure into victory. Asema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Asema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Funga na kitabu cha Yohana wa kwanza 5:4 tafadhali. Let us read together. Asema na kila kilichozaliwa na Mungu hushinda. Faith ndicho kinachoshinda. So kuna tofauti kati ya Mkristo anayeamini na Mkristo asiyeamini. Mkristo anayeamini amebadilika, amehama kutoka kwenye kushindwa, ameingia kwenye ushindi. Ameondoka, amehama kutoka kuwa a failure, ameanza kuwa a victor, mtu ashindaye. Anasema na kila ashindaye nitampa kula katika mti wa uzima, nitampa kunywa katika mto ule wa uzima. Kila ashindaye, kila ashindaye. Na kila mmoja aliyozaliwa mara ya pili You have been born again to be a victorious. Imani inambadilisha mtu aliyeshindwa kuwa ni mtu aliyeshinda. Waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 4 asema, kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu ushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Maana ni my friend, mara zote zalisha siku yako kwa Mungu. Siku iliyozaliwa na Mungu lazima iwe siku ya ushindi. Jifunze kuzalisha biashara yako kwa Mungu, kuizalisha biashara yako. Na izalishaje biashara kwa Mungu? Unapoizalisha biashara kwenye maombi, unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu na unaanza kuombea biashara, kuna vitu unavizalisha kwenye biashara. Unapozalisha masomo yako, mitihani yako, una mitihani wiki ijayo, anza kuzalisha matokeo, anza kuzalisha faida, anza kuzalisha baraka tangu sasa, kwamba naingia kwenye mtihani kufaulu, sio kufeli. Nimeumbwa na Mungu na mimi na akili ya Bwana. Madamu na akili ya Bwana, nina akili ya Kristo, na akili ya Kristo ni akili inayojua mambo yote. Anza kuzalisha vitu katika uwepo wa Bwana. Sema na kila kilichozaliwa na Mungu, hicho kitu kinaushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, pale tunapoitokezesha imani kwenye mambo. So tunapohusisha matukio yetu na imani, hilo tukio lazima lishinde. Unapohusisha ugonjwa wako na imani, huo ugonjwa lazima ushinde. Asema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. So whatsoever that kitakachopambanishwa na imani lazima kianguke. When your problem unapoipambanisha na imani, that problem must fail. Na wewe lazima ushinde. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12, asema zaidi ya yote itwaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kushinda mishale yote ya yule mwovu, ambayo kwa hiyo mtaweza. So kumbe imani inawezesha. Imani asema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo imani ambayo ni silaha, asema ambayo kwa hiyo mtaweza kuizimisha mishale yote yote, mishale yote. Huo ni mshale wa magonjwa, huo ni mshale wa mateso, huo ni mshale wa mahangaiko, mtaweza. Mtu fulani sema nitaweza. So faith enables you. Faith enables you. So if there is any disablement in your life, it's because you are faith deficient. Kama kuna upungufu wa uwezo ndani, ni kwa sababu umepungukiwa imani. Umepungukiwa imani. Faith is an enablement. Asema ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya yule mwovu, mishale yote. Ndio maana maandiko nasema na hakuna silaha itakayoandaliwa dhidi yako itakayofanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka dhidi yako katika mapambano utahukumu kuwa ni mkosa. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila silaha dhidi yangu ninaihukumu kwa imani, ninailaani kwa imani, ninaishusha chini kwa imani, ninaiangusha kwa imani.
Kwa imani. Naishusha chini kwa imani.
Maana imani ni uwezo, imani ni nguvu, imani ni uwezesho.
Ninaiangusha kwa imani. Maana imani ni uwezo, imani ni nguvu, imani ni uwezesho.
Sema kwa jina la Yesu, ninaangusha silaha zote, ninaponda silaha zote katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, ninaangusha silaha zote, ninaponda silaha zote katika jina la Yesu.
Kuanzia siku ya leo ninashinda na zaidi ya kushinda, maana kuna nguvu ndani yangu, kuna uwezo ndani yangu, katika jina la Yesu.
Kuanzia siku ya leo, ninashinda na zaidi ya kushinda. Maana kuna nguvu ndani yangu, kuna uwezo ndani yangu, katika jina la Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe na matukio tafadhali. Now sikiliza. Imani ina uwezo wa kubadilisha mtu aliyeshindwa ashinde. Imani ina uwezo wa kumfanya mtu mgonjwa awe mzima. Imani ina uwezo. So if you can believe, kama unaweza kuamini, kila kitu kinawezekana kwake yeye aaminie. Kama utaweza kuamini, imani Inakuwezesha kushinda. Imani haijali ulisoma wapi. Kazi ya imani ni kuja kukusaidia kushinda. Imani haijali ulipokosea. Labda kwenye mtihani ulikosea, majibu ya swali la pili umeandika kwenye majibu ya swali la kwanza, ulichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi sana kama uliambiwa mwalimu lazima atoe hapa, so unaingia kwenye mtihani uko overexcited. Be very careful unapokuwa overexcited. Watu wengi wamefanya makosa makubwa sana walipokuwa overexcited, walipofurahi sana, walipochangamka sana. So umeingia darasani una hakika mtihani ni huu, so unaandika majibu tu. Alisema kwamba swali la kwanza ni A, so andika A. Kumbe jamaa swali la kwanza kaandika swali la tano, na la tano kaandika swali la kwanza. So umeclaim namba 1 A, namba 2 C, namba 3 B, namba 4 D, namba 5. So unaandika tu, afu dakika mbili nimeshamaliza. Alafu unasema sasa nimemkomoa mwalimu. Alafu unakuja kuangalia umepata 2. Faith, imani, one of the best corrector wa maisha ni imani. Imani haiulizi ulipokosea. Imani inachokufanya ni kukushindia, kubadilisha mambo. Faith does not regard your mistakes. Faith is here to correct your mistakes. Kazi ya imani ni kugeuza tu, kugeuza kushindwa kwa kushinda. Na ndio maana hata kwenye kaburi la Lazaro, Yesu akuuliza Lazaro aliumwa nini? Yesu akuuliza kama Lazaro alilazwa kitanda namba ngapi. Yesu akuuliza kwamba Lazaro alikuwa ameugua siku ngapi. Nimegundua faith is the best shortcut to life. Faith. Yesu akuuliza kwamba aliumwa nini au dawa gani mlimpatia. Alichowaambia kwenye kitabu cha Yohana 11:40, anasema kama mtaamini mtaweza kuona utukufu wa Mungu. No matter dawa gani alikunywa, no matter hospitali gani alilazwa, no matter ugonjwa gani aliugua, kama mtaamini mtaweza kuona utukufu wa Mungu. So maisha hayatabadilika pasipo imani. Maisha hayabadiliki kwa kuhama mji. Kama nikihama kwenda Dar es Salaam, maisha yatabadilika tu. The only thing kinachobadilika ni majengo, ndio utaona majengo ya watu mengine. Lakini maisha yako hayabadiliki kwa sababu umehama mji. Maisha yako yanabadilika pale unapoanza kuamini. Unapoanza kuamini kwamba inawezekana. Unapoanza kuamini kwamba kama imewezekana kwa watu wengine, inawezekana kwangu. Life does not change by changing cities. Maisha hayabadiliki kwa kuhama kijijini. Yanabadilika kwa kuanza kubadilika katika imani. Kama utaamini mambo sahihi, utaanza kuona mambo sahihi. Maisha hayabadiliki kwa kubadilisha biashara. Wengi wamebadilisha biashara, wamebadilisha mitaji, lakini hawajaongeza uwezo wao wa kuamini. Sikiliza hili my friend, ukiongeza mtaji pia ongeza kiwango cha kuamini. Maisha hayabadiliki kwa kubadilisha mume au kubadilisha mke. Maisha hayabadiliki kwa kubadilisha boyfriend. Nibadilisha mchumba na mimi maisha yatakuwa sawa. No. Maisha yanabadilika kwa wewe kuanza kuamini. Anza kuamini anachokisema Mungu. Anza kuamini kwa kile ambacho unaambiwa. Anza kuamini na anza kukuishi. Kinachoweza kubadilisha mfumo wako wa maisha sio ukaribu wako wa mchungaji na mchungaji, au karibu wako na mama mchungaji, au kwa kuwa mbali na mtu fulani. Kinachoweza kubadilisha chochote kwenye maisha ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani ndio a game changer. Faith is a game changer. Faith is a game changer. So So maeneo yenye imani mambo yanabadilika, sababu nimegundua imani ndiyo inayochochea matendo. Matendo yako yanabadilika kutokana na unachokiamini. Sawa? Yes, umeanza kuamini kwamba ni kila nisipokula jioni nitatoa kitambi. So unaanza kutenda kwa sababu ya imani ulionayo. Umeanza kuamini kwamba nikinywa maji mengi nitaanza kuwa na ngozi nyororo. So unaanza kunywa maji mengi. So imani ndiyo inayoamua matendo. So matendo yako yatabadilika unapoanza kuamini. Na matendo yakibadilika, matokeo yanabadilika. Pokea neema kuamini kuanzia leo katika jina. Now, nawezaje kujenga imani basi? How do I build my faith? Namba moja, jenga standard, jenga mahusiano imara na Mungu. Jenga mahusiano imara na Mungu. Namaanisha nini? Tengeneza standard zako na Mungu. Imarisha standard zako na Mungu. Maisha yako lazima yawe na standard inapofika swala la Mungu. Maisha yako lazima yaamliwe na Mungu. Jenga mahusiano imara na Mungu. Maana yake ni kwamba jenga standard yako na Mungu. Tengeneza standard kwamba kiwango hiki mimi sitakishusha. Tengeneza viwango na Mungu. Weka alama mahali ambapo natakiwa kwenda na Mungu. Build a standard for God. Tengeneza standard. Maana yake ni kwamba mjue Mungu wako binafsi. Mfahamu Mungu wako binafsi. Weka standard zako binafsi kwa sababu ya kumjua Mungu uliye naye. Kuna vitu ambavyo sitafanya kwa sababu ya Mungu niliye naye. Jumapili nilikuonyesha imani, cha kwanza lazima iwe imani yako kwa Mungu. So jenga viwango na Mungu kwamba mambo fulani sitafanya, vitu fulani sitapokea kwa sababu ya standard niliyo nayo na Mungu. Standard niliyo nayo na Mungu. Hii kwamba chukua hela ya soda. Nilikuwa naambia watu jana. Umemuonyesha mahali kwamba nenda mahali fulani. So anakuja, chukua hela ya soda. Ni nzuri lakini wanawe makini. Bwana Yesu asifiwe. Ni nzuri lakini wanawe makini. Akiharibu utakosa sauti ya kumwambia. Ni nzuri lakini kuwa nayo makini. Msikilize Mungu anachokuambia. Nafahamu ya kwamba hakuna kitu watu wanachokipenda kama vitu vya bure. Uwe makini sana vitu vya bure. Vitu vya bure vimewauza watu bure bure. Vitu vya bure bure. Kuna mtu fulani alikuwa anahitaji fundi. So akaniomba, pastor, naomba nisaidie kama kuna mtu anamfahamu ambaye ni fundi. So nikamuunganisha. Kaenda kufanya kazi. Siku ya kwanza pili akafurahi sana. Sasa pastor, nafurahi sana ile kazi nimefanya na nimepata hela. Naomba nikupatie hela ya soda. Nikamwambia hapana, soda naweza kujinunulia. Namaanisha soda naweza kujinunulia. Hapana, mcho. Nikamwambia no. Mimi nakubariki wewe. Unajua kuna kiwango ambacho kwenye maisha lazima ujijue standard yako. Sawa? Ilikuwa kama ni Mungu ananizuia vitu fulani. Alifanya kazi ya kumaliza. Siku ya tatu ya nne napigiwa simu. Hamjafanya kazi vizuri, so anahitaji kurekebishwa. Kama ningepokea kale kasoda, ningepoteza ujasiri wa kumwambia. Be careful na vitu ambavyo unavipokea vya bure bure. Be careful. Jenga imani kwa watu kwa sababu ya kazi. Na ukipewa, hata yeye mwenyewe ajue kwamba anampatia mtu mkubwa. Hata yeye ajue kwamba anampatia mtu aliyobarikiwa. Jenga maisha yako kwa Mungu kiasi kwamba hata mtu akikupatia akupatia kwa heshima. Jenga maisha yako kwa Mungu kiasi kwamba hata mtu akija kupresent zawadi kwako, I present kwa heshima. Jenga standard. Jijue wewe ni nani. Jua viwango vyako na ishi kwa viwango ulivyo navyo. Mungu alimjua Ibrahimu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 18:19. Mungu, Ibrahimu alijenga viwango kiasi kwamba mpaka Mungu alijua. Maandiko yanatuambia, asema kwa maana ninamjua Ibrahimu, namjua, najua viwango vya Ibrahimu, namjua Ibrahimu. Anasema kwamba kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe. Kuna viwango unatengeneza kwenye maisha hata Mungu anaanza kuvifahamu. Kuna viwango unatengeneza kwenye maisha hata Mungu anaelewa. Anasema kwamba Mungu alijua viwango vya Ayubu, viwango. So Ibrahim alikuwa na viwango kwenye maisha yake ambavyo hata Mungu alijidai kwa viwango vya Ibrahim. Ifike time kwamba una viwango ambavyo hata Mungu anajidai. Tena mjua Ibrahim. Huyu Ibrahim nikimbariki hata acha kanisa. Namjua Ibrahim. Huyu Ibrahim nikimbariki watoto wake watakuwa wamenyoka. Namjua Ibrahim. Huyu Ibrahim akienda chuo atanitangaza chuoni. Namjua Ibrahim. Sikiza my friend, Mungu afanyi kazi na watu wasio na standard, wasio na viwango ambavyo anavijua. Faith itakupatia kiwango ambacho cho kiwango kitakusaidia kujulikana kwacho. Je, Mungu anakujua kwa lipi? Mungu anakufahamu kwa lipi? Kwenye maisha yako ya kawaida, je, kuna kiwango ambacho umekiweka hata majirani zako wanajua? Ifike time kwamba majirani wanajua Jumatatu huyu mtu ali kiwango. Saa 7 usiku huyu mtu hajalala, viwango. Rafiki zako wajue kwamba kuna mambo fulani tukiongea mbele ya mtu fulani hawezi akatukubalia. Viwango. Asa ninamjua Ibrahim ya kwamba atawaamuru, sio atawabembeleza. Wazazi wengi leo wanawabembeleza watoto wao. Fanya basi, amekataa huyu mtoto mwenyewe, sijui mtoto, watoto wa siku hizi lazima tu uongee nao kwa style. Atakimbia nyumbani bure. Mungu anasema namjua Ibrahim. Ibrahim ni tough, Ibrahim ni mwamba. Namjua Ibrahim atawaamrisha. Unajua ingekuwa rahisi sana. Unajua mara nyingi sana wazazi waliochelewa kupata watoto wanadekeza watoto wao. Watu ambao wamewadekeza, watu ambao wamechelewa kuwapata. Lakini Mungu anasema namjua Ibrahim. Huyu Ibrahim hata kama amepata mtoto akiwa na miaka 100 atamwamuru. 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 Sikiza my friend, usikae mahali ambapo huna mzazi anayeweza kukuamrisha. Yaani wewe mzazi wako unajadili naye mambo. Unajua tena siku hizi lazima tuangalie faida na hasara. Sasa baba ukifanya hivyo hasa itakuwa ifike time kuna mtu ambaye ana uwezo wa kukuamuru. Ana uwezo wa kukuamuru. Wakati fulani mke wangu alikuwa anasoma Dakawa A level. Na siku moja aliota ndoto fulani na akamsimia babake wa kiroho. Babake wa kiroho akamwambia, tafuta gari linalofuata kuanzia sasa, the next car, the next bus, njoo Dar es Salaam. Akasema kwamba sasa walimu wakikwambia waambie I'm going to see my personal doctor. Naenda kumuona daktari wangu binafsi, ameniambia niende. Daktari wangu binafsi. Ifike time mchungaji can command you. Kama kwenye maisha hakuna mtu anaweza kukuamrisha. Kila mtu lazima kubembeleze. Kidogo tu umenuna, una safari ndefu. Time ifike someone can command. Sasa nimemjua Ibrahim ya kwamba atawaamuru wanao. Mungu anachosema hapa ni kwamba wazazi wanaowaamuru wanawe ni wazazi wazuri. Ni wazazi wazuri. Na wazazi ambao wanawabembeleza bembeleza watoto wao ni wazazi wanaotengeneza kizazi kisichofika popote pale. Namjua Ibrahim ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana. Maana anachozungumza Ibrahim kinaenda mpaka kizazi cha 5.
Kinaenda mpaka kizazi cha saba. Ibrahim neno lake analoliamuru leo lina nguvu ya kupenyeza kwenye viuno vya watoto wake, vina nguvu ya kupenyeza mpaka kwa kizazi kingine. Anajua, asema namjua. Ibrahim alikuwa na standard kwamba ukiishi nyumbani mwake kuna viwango fulani lazima utaonekana. Hii kwamba mtu anaishi kwako na anaishi anavyojiamulia si kimaandiko. Si kimaandiko. Hawezi aende akapange. Hawezi aende mahali pengine. But as long as is there, lazima afuate unachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe. So jenga standard inayojulikana kwenye maisha. Jenga viwango vinavyojulikana kwenye maisha. Jenga mazingira yanayojulikana kwenye maisha. Kuna viwango ambavyo lazima vijulikane na wewe na watu wanaokuzunguka. Mungu afanyi kazi na watu wasio na standard. Afanye kazi na watu ambao hawana viwango. Yaani haijulikani wewe unafanya vipi mambo. Yaani chochote kile ni sawa tu. Kuna kazi ya nini? Ya kuwa waiter kwenye bar, sawa. Kuna kazi ya nini? Ya kuhudumia lodge, sawa. Kuna mwanamume hapa anatafuta mke kutoka Zimbabwe. Nafikiri huyu ni mke, huyu ni mume. Kwa sababu huna standard, huna viwango yani. Huna kitu ambacho unakisimamia. You have no standard. Ibrahim alikuwa na standard hata ya kuozesha watoto wake. Asema nenda mpaka kwa watu wa kwetu, kamchukulie mtoto mke kwa ndugu zangu. Akamwapisha, usimchukulie mwanangu mke kwa mtu yoyote yule. Alikuwa na standard hata za wake ambao watoto wake walitakiwa kuoa. Standard. Iko mimi nimempenda, mimi nimempenda, lazima nitaolewa naye. Hata kama mtu atanibishia nitaolewa naye. Okay, olewa naye. Wewe ni mtu ambaye huna standard. Mara nyingi nauliza watu ninapofika mwezi wa 9, mwezi wa 10, nataka niende mahali fulani, namuuliza, je, hiyo ndio ilikuwa standard yako ya mwaka huu? Ndio ilikuwa mipango yako? Ndio ilikuwa nia yako mwaka huu? Au tu kwa sababu imetokea? Usifanye vitu kwa sababu tu imetokea. Fanya vitu kwa sababu ya standard uliojiwekea. Pigia Bwana Yesu makofi mengi sana. Namba 2, najengaje imani? Najengaje imani? Msema moja, kwa kujenga mahusiano na Mungu, kwa kumjua Mungu binafsi, kwa kuweka standard binafsi za maisha. Mungu umfahamu binafsi. Namba 2, jifunze kutii. Faith is obedience. Jifunze kutii. Imani ni kutii. Imani ni kutii. Jifunze kutii Mungu mambo anayokuambia. Jifunze kutii. Jifunze kutii yale unayosikia kutoka ndani. Jifunze kutii yale ambayo unaambiwa. Jifunze kuwa mtii. Kilichomfanya Yesu apate matokeo makubwa, maandiko yanasema kwamba alipoonekana kama mwanadamu alijifunza utii. Akawa mnyenyekevu na akajifunza kuwa mtii, hata mtii wa msalaba, hata mauti na mauti ya msalaba. Alitii mpaka mauti kwenda msalabani. Jifunze kutii. Jifunze kutii. Asema tena, alipoonekana na umbo kama mwanadamu alijinyenyekeza akawa mtii, hata mtii wa mauti, hata utii kwenye mauti. Alitii kufa. Alitii kufa. Alitii kufa. Asema akatii, asema naam, hata mauti na mauti ya msalaba. Sio mauti ya TB. Yesu hakufa kwa kifo cha kikohozi. Alikufa kwa sababu aliamua kutii mauti ya msalaba. Jifunze kuwa mtii. Hii kwamba kwenye kila eneo la utii una maelezo. Kila kitu una maelezo. Kila kitu. Sikiza my friend, tukiamua kutoa maelezo hapa, kazi haitaenda. Tukiamua kutoa maelezo, kwa nini nisifanye hiki ninachokifanya sasa hivi, kazi haitaenda. Kuna time tunakuja hapa mili imekataa, inauma. Sio kuumwa tu, kuna ugonjwa, kuna homa. But we must do it. Why? Kwa sababu ya utii. Mtu mmoja aliye kusema utii unaweza kawa na gharama, lakini kutotii kuna gharama zaidi. Obedience may be costful, but more costful is disobedience. Utii unaweza kuwa na gharama, lakini chenye gharama zaidi ni nini? Ni kukosa utii. Utii unaweza kuwa na gharama, lakini chenye gharama zaidi ni kukosa utii. Learn to be obedient. Jifunze kuwa mtii wa mambo. Jifunze, jifundishe kuwa mtii. Jielekezee kuwa mtii wa mambo. Haijalishi mambo ni magumu kiasi gani, we tii. Na nimegundua utii unalipa. Utii unaponya. Utii unaponya. Mara nyingi nilipomtii Mungu kuja kuhubiri, hata wakati naumwa niliponea madhabahuni. Mara nyingi nilipomtii Mungu niinuke kitandani, hata wakati najisikia homa kali nilipona. Nimegundua watu wawili walioamua, mmoja anaumwa kaamua kutotii kuja nyumbani kwa Bwana kalala, na mwingine anaumwa kaamua kutii kuja nyumbani kwa Bwana. Huyo nyumbani kwa Mungu atapona haraka kuliko yule aliyelala nyumbani. That is what I've learned. Kwa nini? Ni kumsikia mtu mmoja anasema kwa tafiti anasema kwamba watu wanaotokea kanisani mara kwa mara huwa hawaumi mara kwa mara, na hata kama wanaumwa hawachelewi kupona. Watu wanaotokea nyumbani kwa Bwana mara kwa mara, huwa simuelewagi mtu ananiambia nilikuwa naumwa kwani kama kulala nyumbani. That is not correct. Kanisa ni hospitali. Naomba nisikilize hili kwa makini sana. Kanisa is an hospital. Yaani una uchaguzi wa kwenda hospitali ukachomwe sindano au kanisani ukasikia neno na upone. Moja ya udhihirisho wa imani ni kuja kanisani ukiwa mgonjwa. Kuja kanisani ukiwa na maumivu. That is one of the manifestation of faith. Imani ni kuamua kufanya vitu hata kama haviwezekaniki. Na ndio maana inaitwa imani ya yanayowezekana, kwamba imani inafanyaga kila kitu kisichowezekana kiwezekane. Jifunze kuwa mtii. Jifunze kutii mambo makubwa na mambo madogo. Jifunze kuwa mtii. Yule kijana wa Kiebrania, yule binti wa Israeli alimfundisha Naaman utii. Elisha alikuja kumwambia nenda kajichovye kwenye mto Yordani. Jamaa akasema, hivi kwanza hapakuwa na miji mizuri mizuri hapa mpaka niende Yordani? Binti akaja akamwambia hivi, ungeomba kitu kikubwa usingefanya? Sasa umeomba kitu kidogo tu, kwa nini usifanye hiki? Maandiko yanatuambia Naaman akaamua kutii. Alikuwa na ukoma, akaamua kutii, akaenda mpaka Yordani, akaingia. Na mimi aliingia huko amekasirika, lakini alitii. Bora ufanye vitu kwa umekasirika, lakini umetii. Akaenda na mimi alikuwa amekasirika, lakini alitii. Na alipoingia Yordani, maandiko yasema ngozi ya mwili wake ilikuwa nyololo kuliko mtoto mdogo. Ujui unachokipoteza unapoacha kuamini, unapoacha kutii. Unapoacha kutii, uaminiki. Mungu anaacha kukuamini unapoacha kumtii. God does not trust people who does not obey them. Mungu huwa hawaamini watu wasiomtii. Mungu hawaamini. Anapokuwa amezungumza kitu, anajua mazingira yako. So kutotii ni kumwambia kwamba wewe Mungu ni muongo. God does not trust people who does not obey. Mungu, na angalia ile andiko, thank you. Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa 13. Asema watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingelitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Angalia mstari wa 14. Basi, asema ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Sawasawa. Sio tu alijichovya, alijichovya kwa sababu aliamriwa, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Na alipofanya hivyo, anasema nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Ujui unachopoteza Unapoacha kutii. Kila neno ambalo Mungu anatuambia, anatuambia kwa faida yetu, anatuambia ili tupone. So kutomtii Mungu kuna kufanya upoteze trust ya Mungu kwako. Lakini pia kutotii ni dalili kwamba wewe una uasi ndani. Moja manifestation ya uasi ni kutotii. Maandiko yanasema utii ni bora kuliko dhabihu. Na kutotii na uasi, kutotii asema ni dhambi kama ya uchawi. Mungu anamchukulia mchawi na mtu asiyotii kwenye kiwango kimoja. Hautii kwa sababu amri nyepesi ni nyepesi. No, unatii kwa sababu umeamriwa. Unatii kwa sababu umeamriwa. Madhabahu ikishazungumza jambo, we don't argue it, we obey it. Madhabahu ikishazungumza neno, ukitaka kuendelea kupata trust na heshima kutoka kwenye madhabahu, anza kutii maneno yake. Lakini anytime unapoambiwa hiki na maelezo haya, very soon utapoteza trust ya hiyo madhabahu juu yako. Very soon hautakuwa na mamlaka ya hiyo madhabahu. Hutazungumza neno watu watakusikia. Lakini unapoanza kutii, utaanza kuwa na mamlaka ya hiyo madhabahu. Utaanza kuwa na amri ya hiyo madhabahu. Pokea neema leo ya kutii katika jina la Yesu. Nasema pokea neema leo ya kutii katika jina la Yesu Kristo. So utii ndio unaoonyesha imani. Utii. Kwa nini? Kwa nini uwezi ukatii neno la zaka? Ni kwa sababu huna imani juu ya hiyo. Huna imani katika zaka, na ndio maana hujatii. Huna imani katika utumishi, ndio maana hujatumika. The moment ukiona imani juu ya jambo, utaanza kutii. Huna imani kwamba nikienda kanisani nitapona, na ndio maana unaamini sana kwamba utapona ukiwa umelala kitandani kuliko kwenda kanisani. That is your faith. Lakini naomba tu nikuulize, hivi kitanda alichotengeneza carpenter wa mtaani kwenu na madhabahu ambayo inaombewa mara kwa mara, viti vinavyoombewa mara kwa mara, ipi yenye uwezo wa kukuponya wewe? Na huna imani katika uponyaji wa Mungu, na ndio maana unachagua kulala kuliko kwenda kwa Mungu. Huna imani kwa Bwana, ndio maana unachagua hospitali kuliko kwa Mungu. Ukiwa na imani utaanza kutii. Huna imani katika zaka, na ndio maana unaamua kutumia zaka kwenye kazi zako. Lakini utii ni dalili kwamba ya imani. Mwenye imani katika pombe ataitafuta kila mahali. Mwenye imani katika pombe. Tatizo sio pepo linalokutesa, bali ni imani. Imani itamnyamazisha pepo. Imani inakufanya utii, na ukishatii mambo lazima ya cool down. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye kitabu cha Zefania sura ya 3 mstari wa 2, Zefania 3 verse 2, Zefania 3 mstari wa 2, maandiko yanasema kutii sauti, asema kutii sauti, hakukubali kurudiwa, hakumwamini Bwana, hakumkaribia Mungu wake. Asema kutii sauti wala hakukubali kurudiwa, hakumwamini Bwana, hakumkaribia Mungu wake. So maana ni kwamba kutotii ni dalili ya kutoamini. Hakutii sauti, kwa hiyo hakumwamini Bwana wake. So kutii sauti ya Mungu ni dalili ya kumwamini Mungu wako. Amini alichokisema. Amini kwamba yeye yupo. Amini. Hakuna tatizo kubwa makanisani leo ni kama kuja kumwabudu Mungu tusiyemwamini, kuja kumwabudu Mungu tusiyomjua, kuja kumwabudu Mungu ambaye hatuna hofu naye, hatumuelewi. Na sababu kwa nini tunafundisha ni ili kwamba kuongeza kiwango cha imani. Sema Baba, kwa jina la Yesu, fungua akili yangu kuanzia leo nipate kukuamini. Fungua akili yangu siku ya leo nipate kukuamini.
Katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo Bwana, nitakuamini, nitakutii katika jina la Yesu.
Kuanzia leo Bwana, nitakuamini, nitakutii Katika jina la Yesu.
Nitakuamini na nitakutii katika jina la Yesu.
Nitakuamini na nitakutii katika jina la Yesu.
Siku ya leo baraka yangu ni halisi kwa sababu nitakutii, kwa sababu nitakuamini katika jina la Yesu Kristo.
Siku ya leo, baraka yangu kwa sababu nitakutii, kwa sababu nitakuamini katika jina la Yesu.
Nitakutii na nitakuamini katika jina la Yesu Kristo.
Nitakutii na nitakuamini
Mtu fulani sema amen.
Amen.
Na asubuhi ya leo tutaenda kuomba kwa ajili ya mikono yetu. Mtu fulani sema amen. Sema mikono yetu. Sema tena mikono yetu. Na mikono yako ni ya muhimu sana na inahitaji maombi. Your hands are very important. That's why they need prayers. Yanahitaji maombi ya mara kwa mara. Yanahitaji kuombewa. Mikono yako inahitaji kuombewa ili uweze kuona matokeo. Kiuhalisi, unapoombea uchumi wako, usiache pia kuombea mikono yako, kwa sababu mikono yako ni wakala wa uchumi wako. Mungu anapotaka kukubariki, anakubariki kwenye mikono yako. Mungu anapotaka kukuinua, anakuinua kwa mikono yako, kazi ya mikono yako. Sijui wangapi wamewahi kujiuliza kuhusu mikono yao na nguvu iliyo kwenye mikono yao na mahusiano yaliyopo katika kufanikiwa na mikono yao katika ulimwengu wa roho. Kiroho, mikono yako ni ya muhimu sana. Kiroho, mikono yako ni ya msingi sana. Mungu anapotaka kukubariki, ataangalia mikono yako. Anapotaka kukutumia, ataangalia pia mikono yako. Anashughulika na mikono yako. Anapotaka kukubadilisha maisha, atabadilisha pia mikono yako, kwa sababu mikono ile ile ambayo imefanya mambo kuharibika, isiposhughulikiwa itaendelea kufanya mambo yaharibike. Na naomba tufahamu yafuatayo asubuhi ya leo. Kiroho, mikono yako inaweza kafungwa na mikono yako inaweza kafunguliwa. Your hands can be tied na mikono yako can be loose. Mikono yako inaweza kafungwa, mikono yako inaweza kafunguliwa. Mikono yako inaweza kufungwa na inaweza kufunguliwa. Naomba tufahamu asubuhi ya leo, kama vile kuna pingu katika ulimwengu wa roho, pia kama vile kuna pingu katika ulimwengu wa mwili, kuna pingu pia katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wamefungwa pingu kwenye ulimwengu wa roho, mikono yao imefungwa, na ndio maana wanaoyafanya hayaendi mbele. Kuna watu mikono yao imefungwa pamoja, imekamatwa pamoja, imekazwa pamoja. Asema wana wa Israeli na wana wa Yuda wote wamekamatwa pamoja. Asema na hao waliochukua mateka wamewafunga sana, wala hawataki kuachia. Wamewafunga sana. Na moja sehemu ambapo mwanadamu anafungwa ili kwamba asiwe na uwezo, asiwe na nguvu, ni mikono yake. Mikono yako ikifungwa pingu, huwezi ukajitetea. Unaweza ukamwonea mtu kwa vyovyote vile utakavyo akiwa amefungwa. Asema Bwana wa majeshi asema hivi, asema wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja, na wote waliowachukua mateka wanawashika sana, wanakataa kuwaacha, wanakataa kuwaacha. Angalia mstari wa 34, 33 tafadhali, 34, yes. Asema lakini mkombozi wao ni hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, yeye atawatetea kwa bidii, apate kuistaresha nchi na kuwasumbua wakaao Babeli. Mungu leo atawasumbua waliokuchukua mateka katika jina la Yesu. Atawasumbua waliokufunga katika jina la Yesu. So katika ulimwengu wa roho, mikono yako inaweza kuwa imefungwa, na ukifungwa kwenye mikono huwezi ukajitetea. Ukifungwa kwenye mikono unaweza ukaonewa huku unaangalia. Ukifungwa mikono yako, my friend, haki yako atapewa mtu mwingine huku ukiona. Ukifungwa kwenye mikono utafanyiwa wanachokitaka na wala huwezi ukafanya chochote. Mikono yako ikifungwa utafanyiwa, utaonewa watakavyo.
Utateswa utakavyo. Mtu ukishamfunga uwezo wake hana tena. Zaidi sana akifungwa mikono yake. Kisha kumwona mtu ambaye amefungwa mikono, yani mikono yake amerudisha nyuma na amefunga, au amefunga tu mbele hapo. Unaweza kumpiga vibao asikurudishie. Unaweza ukamtemea mate na huko hapo, yani ukamtemea mate huko hapo na asikufanye chochote. Akufanye chochote si kwa sababu anapenda asikufanye chochote, no, ni kwa sababu amefungwa mikono yake. Na ndio maana watu waliofungwa ni watu walioonewa. Watu waliofungwa mikono yao ni watu ambao wamekamatwa mahali pamoja. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mikono yangu leo ifunguliwe. Mikono yangu leo ifunguliwe. Mikono iliyofungwa haiwezi kafanya biashara na biashara zikafanikiwa. Mikono iliyofungwa. Mikono iliyofungwa haiwezi kawa na matokeo. Na ndio maana kuna watu kwenye kizazi hiki wanahangaika, wanafanya kazi kama tembo, wanakula kama sisimizi. Hii ipo kila mahali. Mikono iliyofungwa haiwezi kufaulu darasani. I tell you. Kuna mtu mmoja alikuwa kunipigia sema, "Pastor, sielewi. Toka nimekuja chuo sielewi. Yaani mimi darasani ndo nawafundisha watu. Nafundisha watu namna kufanya vitu. Nafundisha watu masomo. Lakini ikifika kwenye mtihani sielewi kinachotokea." Mikono imetamkiwa maneno yasiyofaa. Mikono imelaaniwa. Mikono ina balaa. Mikono ina nuksi. Siku ya leo kila nuksi kwenye mikono itaondolewa. Kila balaa kwenye mikono itaondolewa. Kila matusi kwenye mikono yanaondoka katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako kiganja, sema Baba, kwa jina la Yesu, bariki mikono yangu leo. Bariki mikono yangu leo. Bariki mikono yangu leo. Bariki mikono yangu leo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi sana. Vitu vingi katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa nyama ni udhihirisho wa vitu katika ulimwengu wa roho. Mambo yanayotokea kwenye ulimwengu wa mwili haya ni udhihirisho wa mambo yaliyopo katika ulimwengu wa roho. Mikono yako inaweza kafungwa, lakini pia mikono yako inaweza kafunguliwa. Your hands can be locked, your hands can be untied. Yanaweza kafunguliwa, yanaweza kuwa tied, yanaweza pia kuwa untied. Leo mikono yako itafunguka. Nasema mikono yako itafunguka. Mikono ikifunguka itafanya jambo dogo na jambo dogo itakuwa kubwa. Mikono iliyofunguka itaandika vitu na mtu aweze akasema hapana. Mikono iliyofunguka. Sikiliza my friend, niliwahi kusumbuka sana kwenye issue ya elimu mpaka Mungu aliposhughulika na mikono yangu. Kuna kipindi ambacho niliwahi kutoka, nimeenda chuo, mimi nimesoma kubwani kidogo. Nimeenda chuo na in fact jana kama jana ilikuwa Jumatano. So nilikuwa na kawaida kwamba Jumatano siwezi kukaa mpaka saa 11. So ikifika saa 9, saa 10 naondoka. Mwalimu yupo au hayupo, I go. So kumbe nilipoondoka mwalimu akaja na akamwambia kwamba nafundisha leo na hiki ninachofundisha leo nitatoa test kesho. So siku ya pili Alhamisi nimeenda chuo. Niingia darasani nashangaa watu wako busy wanajiandaa na test. Mimi sina notes. Sina chochote kile. Niliwahi kuamini kwamba Mungu anao mkono na Mungu huwa anaandika. Na kama nimeumbwa kwa sura na mfano wake, mikono yangu pia imebarikiwa. Ilikuwa nifikaga wakati ambapo nisipojua cha kuandika, I will write anything. Nitaandika chochote kile. Sababu kipindi hicho nimesoma vitabu vya kutosha. So sometimes I will just write. Nitaandika notes zilizo kwenye kitabu. Kuna wakati kuna mkoti Bishop Oyedepo kwenye mtihani. So nakumbuka siku hiyo nimekaa kwenye mtihani, sina notes. Na nikapata swali la kwanza, la pili, la tatu, nikaanza kuandika. Andika mpaka jasho natoka. Above all, without mincing words. Nimeandika, naandika, naandika, naandika. Baada ya kuandika naweka mkono wangu. Mungu, huwezi ukaandika na ukafeli. Siwezi nikaandika nikafeli. My friend, nilifaulu ule mtihani. Sina notes. Sina notes.
Kuna mikono ambayo ina uovu, ambayo kila kinachoandikwa ni kibaya. So kila kitu ambacho mtu alikiandika, mwalimu akija, au huja kuona kwamba mwanafunzi ameandika amepatia, wengine amepatia vyema, afu jamaa kapigwa mkasa. Huja kuona? Binti yangu alikuja kwa akaniambia, baba, nisielewe, naomba uelewe nini? Akasema mwenzangu ameandika vile vile amefollow. Mimi amenikatia kosa, nikamwambia ya tutaombea mikono, tutaombea mikono. Tukishaombea mikono utakuwa sehemu ya watu ambao hata wakikosea wanapatishwa. Hata wakikosea wanapatishwa. Hata wakikosea. Kuna namna mikono yako ikihudumiwa, hata ukikosea unapatishwa. Namwombea mtu fulani leo, chochote atakachofanya kitafanikiwa. Hata mahali ambapo wengine wamesema umekosea, watu wataona kwamba umepatia. Ukiwa na mikono mizuri, hata ukikosea watasema umepatia. Au hujawahi kuona mpendwa, jamaa kabisa limekosea kabisa, lakini watu wanasema limepatia, limepatia. Jamaa kapatia huyo. Jamaa ni mzuri sana. Wewe unajua kabisa kwamba jamaa sio mzuri, lakini kila mmoja wanasema jamaa ni mzuri. Why? Kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinafanyika ambacho kinamfanya hata kosa lake lionekane kuwa ni sahihi. Hata mahali alipokosea. Kuna mikono na mikono. Kuna mikono ikiandika proposal haiwezi kukataliwa. Kuna mikono ikiandika jambo hawezi akarekebishwa. Ninamwombea mtu fulani siku ya leo, chochote utakachokifanya kitafanikiwa. Mikono yako inafunguka leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Zaburi 105 17 mpaka 18. Let me go fast, faster kidogo nimalize. Zaburi 105 17 mpaka 18. Maandiko yanatuambia, anasema kwamba walimuuza, anasema alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliyeuzwa utumwani. Angalia mstari wa 18. Anasema walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Walimuumiza miguu yake kwa namna gani? Kwa pingu. So kumbe ziko pingu katika ulimwengu wa roho. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 16 24 mpaka 26, 24 na 26 tafadhali. Matendo ya Mitume 16 24 na 26, maandiko yanatuambia baada ya kuwapiga, naye akisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale, akawafunga kwa pingu. So kumbe miguu yako na mikono yako inaweza kufungwa. Na mikono iliyofungwa haiwezi kafanya vitu kafanikiwa. Mikono iliyofungwa haiwezi ikafanya mambo yakafanikiwa. Namba mbili, nini cha kufahamu kwa habari ya mikono? Namba mbili, mikono yako inaweza kawa na ukoma. Mikono yako katika ulimwengu wa roho inaweza kawa na ukoma, na kisha kuwa na ukoma uweze ukafanya vitu na vitu vikafanikiwa. Mikono yako inaweza kuwa na ukoma. Kitabu cha Kutoka 4 mstari wa 6 asema Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Musa alikuwa na ukoma katika ulimwengu wa roho, lakini hakujua. Alikuwa na ukoma katika ulimwengu wa roho, lakini hakujua. Na ndio maana akizungumza kitu watu watamuinukia. Akimgusa mtu labda amtetee, mtu anaanguka na kufa. Haja kuona? Yaani kwamba unamchukua mtu, njoo nikusaidie nyumbani, njoo ukae nyumbani. Jamaa anakuja nyumbani na just ugonjwa kaida na kufia ndani, afu juu ya kumpeleka. Vitu vinakufa mkononi. Musa alikuwa na mikono yenye ukoma kiasi kwamba vitu vilikuwa vinafia kwenye mikono yake. Ukiona mambo yanaanza kufa kwenye mikono yako, biashara zinakufa kwenye mikono yako, makundi ya watu, kwamba umekabidhiwa na kundi fulani na ghafla kundi linaanza kuparanganyika. Wewe umekuwa labda mkuu wa kitengo fulani, ghafla mambo yaliyokuwa yanafanyika kwenye kitengo hicho yanaanza kupotea. Fahamu kwamba mikono yako ina shida. Musa angalikuwa ni mtu wa kukataliwa, japokuwa amezaliwa kwenye nyumba ya ufalme, lakini Musa asingekubalika. Alikuwa na ukoma. Anasema aliingiza mkono wake kifuani, alipotoa kumbe ana ukoma.
So Musa ndo akaelewa, kumbe ndio maana hali niliyo nayo. Mkono wake ulikuwa mweupe kama theluji. So Musa kabla hajaanza kumtumikia Mungu, mikono yake ilikuwa ina ukoma. Lakini Musa kujua kama na ukoma mpaka Mungu alipomfungua macho. Unaweza ukawa na mikono lakini mikono yako ikawa na ukoma. Na kisha kuwa na ukoma, vitu havifanikiwi, mambo yanaharibika, vitu vinakufa, mambo hayaendi. Mikono michafu, mikono yenye ukoma ni mikono yenye nuksi, mikono isiyofanikisha mambo. Na ndio maana unafanya vitu, vitu haviendi. Utasikia kila mmoja anafanya biashara fulani anafanikiwa, lakini ukianza kufanya wewe, it's like kuzimu kote kumeibuka dhidi yako. Acha kulaumu soko, anza kushughulikia mikono. Shughulika na mikono yako. Ukianza kuona unafanya vitu na mambo yaendi, vitu haviendi, ujue kwamba mikono yako inalilia deliverance. Your hands are crying for deliverance. Mungu anasema na kila alifanyalo litafanikiwa. Now, ukiona unafanya vitu na vifanikiwi, unachoambiwa hapo na hiyo mikono ni kwamba please deliver my hands. Your hands are filthy. Mikono yako ni michafu. Mikono yako imejaa ukoma, mambo yaendi. Ninakuombea siku ya leo, chochote ambacho kimeharibu mikono yako, it must catch fire tonight in the name of Jesus. Lazima kiharibiwe leo katika jina la Yesu. So kumbe unaweza ukawa na ukoma na usijue. Unaweza ukawa na ukoma na usijue. So kabla hapo hakuwahi kujua kuwa ana kifungo mikononi mwake Musa mpaka Mungu alipomfunua. Na asubuhi ya leo ninapoongea wakati huu, kuna namna Mungu anakufunua, anakufungua. Kuna fikra unafikiria, kuna vitu ambavyo unaviona kwamba it's true. Kuna namna fulani, sikiza my friend, kuna namna fulani ambayo hata mimi naishangaa, mbona wenzangu wanafanya vitu kirahisi na mambo yanaenda? Kwa nini kifanya mimi vitu? Kuna watu hapo ambao kila wanachokishika lazima kivunjike. Kuna watu ukiwakaribisha nyumbani, vyombo vitaisha, vyombo vitaisha. Siku tu ya kwanza ameingia, lazima chombo kianguke na kupasuka. One day, one. Mikono ambayo ina tatizo. Mimi nafahamu mamangu ana vikombe ambavyo nilikuwa natumia wakati kwa dogo mpaka leo ukienda na kuandalia na chai vile vile vikombe. Lakini leo ukiuliza vikombe vya harusi, una chombo hata kimoja ambacho kinaonekana. Vitu ambavyo ununua mwaka jana havionekani leo. Mikono ambayo ina tatizo, mikono yenye shida haitunzi vitu. Unaanza kukosa utunzaji kwenye maisha, mambo yanaharibika tu anyhow. Watu wenye mikono ambayo ina matatizo, simu hazikai mikononi. Simu. Kuna watu ambao kwa mwaka wanapoteza simu mpaka 4 mpaka 5. Wanapoteza simu. Kwenye maisha yangu sijawahi kupoteza simu. Yaani sijawahi kuibiwa simu, sijawahi kupoteza simu. I've never lost a phone. Kuna watu mwaka mmoja, yani au simu ianguke pasuke, au aibiwe, au asahau, au tu ipotee. Hands. When your hands are filthy, things just get slippery on your hands. Vitu vinateleza kwenye mikono, havishikiki. Vitu havishikiki. Mahusiano hayashikiki. Na ndio maana mtu mmoja anaweza kaanzisha mahusiano kwa mwaka, mahusiano ya aina 5 na yote yakaharibiwa. My friend, siku ya leo mikono yako inalilia ukombozi na itapata ukombozi katika jina la Yesu. Nasema itapata ukombozi katika jina la Yesu. Kuna watu wanafanya biashara na mikono yenye ukoma. Mikono yenye ukoma. Imagine Musa alikuwa anafuga ng'ombe, alikuwa anafuga mifugo kwa mikono yenye ukoma. Alikuwa anajaribu kuwasaidia ndugu zake Waebrania kwa mikono yenye ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Alijaribu kuongea nao siku ya pili yake akiwa na mikono yenye ukoma. So kila kitu cha Musa kilikuwa kibaya. When your hands are filthy, Whatsoever you are touching becomes filthy. Na ndio maana Daudi anasema kwamba ninenapo maneno yangu yanakuwa ni vita. Ndani yangu mimi ni wa maana, kinapozungumza vita. Kinachokigusa kinageuka kuwa ni vita. Hauja kuona mtu anaanza biashara afu biashara inampeleka gerezani. Biashara ambayo wengine imewabariki, yeye inampeleka gerezani. Biashara ambayo wengine imewabariki. Mtu mwingine anaingia kwenye mtihani, mtihani ambao wengine wanafaulu wanapongezwa, yeye anafukuzwa chuo. The same exam, mtihani ule ule. Kwa nini? Mmoja anatumia mikono iliyobarikiwa, mwingine anatumia mikono michafu. So mikono michafu will always expose you to danger. Evil hands, filthy hands will always expose you to danger. Mtu fulani asubuhi ya leo, ninakuombea mikono yako kuanzia leo haitakuingiza hatiani katika jina la Yesu. Mikono yako kuanzia leo haitakuingiza hatiani katika jina la Yesu. Mikono yako kuanzia leo haitakuletea majanga kwa jina la Yesu. Kila unachokifanya kitafanikiwa. Kila unachokifanya kitastawi katika jina la Yesu. Imagine unaandika mtihani na mikono yenye ukoma. Mikono yenye ukoma. Katika ulimwengu wa roho, mikono yako inaweza kuwa na ukoma na usijue, lakini matokeo lazima uyaone. Matokeo. Kuna watu ambao wamefanya mtihani mmoja mara 6. Kuna watu ambao haya maisha unahitaji kujua kanuni. Vinginevyo unaweza kusota mahali pamoja kwa muda mrefu sana. Huwezi ukaingia na mikono michafu kwenye mtihani ukafaulu. Na ndio maana kuna watu ambao wanafanya kile kile kwa muda mwingi na hapati matokeo. Hands. When your hands have errors, ina makosa makosa, utaweza kusonga. Leo Mungu akupeleke viwango vingine. Nasema Mungu akupeleke viwango vingine. So Mungu anapotaka kukupeleka mahali pa juu, lazima kwanza aitakase na kuibariki mikono yako. Na kama imefungwa, lazima ifungue kwanza. Fikiria Musa angekuwa anaweka mikono yake juu ya watu kuwaombea, watu wangekuwa nakufa. Imagine Musa angekuwa ananyosha mkono na fimbo kwenye bahari na mkono wake unaukoma. I tell you, badala ya maji kukatika yangefurika zaidi. Na ndio maana unashangaa unamwekea mtu mkono kumwombea, ugonjwa ndo unazidi. Ugonjwa ndo unazidi. Sasa baba, namshukuru Mungu kwa kweli, jana kabla hujaniombea nilikuwa vizuri, lakini leo baada ya kuniombea sijalala usiku. Yaani leo sijalala kila mahali. Yaani kuna watu sikio leo naumwa kila mahali. Ugonjwa umekuwa multiplied. Why? Hands. Mikono yako usipoishughulikia inaweza kukuletea madhara kwenye maisha. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mikono yangu haitaharibiwa. Mikono yangu haitaleta madhara.
Mikono yangu Haitaleta baraka.
Mikono yangu italeta baraka katika jina la Yesu.
Mikono yangu italeta baraka Katika jina la Yesu.
Mikono yangu itapitisha uzao katika jina la Yesu Kristo.
Mikono yangu itapitisha uzao Katika jina la Yesu
Inua sauti yako pale ulipo na anza kutangaza.
Katika jina la Yesu.
Anza kutangaza.
Mikono yangu italeta baraka.
Anza kutangaza.
Mikono yangu italeta baraka.
Anza kutakasa mikono yangu Bwana.
Natakasa Takasa mikono yangu Bwana.
Takasa mikono yangu Bwana. Takasa mikono yangu Bwana.
Takasa mikono yangu Bwana.
Takasa mikono yangu Bwana.
Takasa mikono yangu Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Katika jina Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
So mtu mwenye mikono yenye ukoma anapofanya vitu anaambukiza vile vitu ukoma. Mtu mwenye mikono yenye ukoma. Na ndio maana wazee wa zamani, hata sasa mchungaji, unapokuwa na ibada ya impartation, moja kitu ambacho unapaswa kufanya ni kutakasa mikono yako. Wazee wa zamani walikuwa wanatakasa kwanza mikono yao, ili kwamba wanapowekea watu mikono watu waweze kupona na wapokee vipawa vya roho. Kwa nini? Mikono yako inaweza kuambukiza vitu. Mikono yako inaweza kuambukiza vitu. Na kiroho, mikono ndiyo njia inayotumiwa kupitisha vitu. Mikono ndiyo njia inayotumiwa kupitisha vitu. Inapitisha kilichopo ndani yako kwao kwa mikono. Mikono yako inapitisha vitu ndani. Now, nini vitu vinavyopitishwa Kupitia mikono yako. What are the things that are transferred through your hands? Namba moja, baraka. Baraka. Baraka hupitishwa kupitia mikono. Kitabu cha Kumbukumbu Torati 28 mstari wa 8. Kumbukumbu Torati 28 mstari wa 8 nasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Blessings come through your hands. Baraka zinapita kupitia mikono yako. Namba mbili, uponyaji. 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 Mikono yako inaweza kuingiza uponyaji kwenye maisha. Uponyaji. Marko 16:18 anasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha akitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. So mikono yako inaweza kupitisha uponyaji. Namba tatu, mikono yako inaweza kupitisha nini? Namba tatu, mikono yako inaweza kupitisha roho, spirits. Spirits can be transferred through your hands. Your hands can transfer spirits. Iwe ni roho nzuri au roho mbaya, inaweza kaja kupitia mikono. So ukiona mambo hayaendi, angalia kilichohamishwa kwako na aliyekuhamishia hicho ulicho nacho. Nani alikuhamishia? Roho inaweza kaja kwako kupitia mikono. Wa Matendo ya Mitume 8:17. So uwe makini wapi unapeleka kichwa chako. Be careful who lays his hand upon you. Nani anakuwekea mikono? Be very selective. Nani anakuwekea mikono? Be very careful. Kipindi fulani watu walikuja kwetu na ukawa anatuombea. Namjua kabisa jamaa mwingine ni is our mate. Akataka kuweka mkono kwa mke wangu. Naambia no, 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 please. Hapana. Be careful nani anakuwekea mkono. Watu ambao unawaamini, watu ambao unataka vitu kutoka kwao, watu ambao wanaonyesha live kwamba wana spirit ya Mungu, then kwa sababu mikono yao inaweza ikamisha roho zao. Asema ndipo wakaweka mikono yao juu yao. Nini katokea? Nao wakampokea Roho Mtakatifu. Wakampokea Roho Mtakatifu. Kwa nini? Wao walikuwa wamejawa na Roho Mtakatifu. Wakaweka mikono juu yao, nao wakapokea Roho. Nao wakapokea Roho. So unapowekewa mikono, mikono inaambukiza roho. Mikono inaambukiza roho. Ndio maana kuna vitu vinaendelea kwenye maisha kwa sababu ndicho ulichoachiliwa ulipowekewa mikono. Mikono yako inaachilia vitu. So usiache kuwekea mikono wanao. Usiache kuwekea mikono gari yako. Usiache kuwekea mikono kazi yako. Mikono yako inaweza ka transfer spirit. Maana yake ni kwamba spirit kubwa inaweza kashinda spirit yako. Namba 4, nini kinaweza kapita kupitia mikono yako? Namba 4, karama mbalimbali. Karama mbalimbali. Napozungumzia roho pale juu, roho hapa pia na roho za mauti zinaweza kapelekwa kupitia mikono. Roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, karama. Timotheo pili 1 mstari wa 6, karama. Bwana Yesu asifiwe. Karama. Anasema kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. So karama inaweza ikachochewa au ukaambukizwa kupitia mikono. Karama. Karama hapa ni vipawa mbalimbali, ni uwezo mbalimbali. So naweza nikakuingizia kilichopo ndani yangu, karama nzuri za Bwana ndani yangu kupitia mikono yangu. So your hands is a spiritual device. Mikono yako ni nyenzo za kiroho, na ndio maana lazima zihudumiwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Utakapojiwekea mkono siku ya leo, nitamlisha karama mbalimbali zikuingie katika jina la Yesu. Unapowekewa mikono, kuna karama zinaamshwa ndani. Anasema usiache kuichochea karama ya Mungu iliyo ndani yako ulioipata kwa kuwekewa mikono yako. Ulioipata kwa kuwekewa mikono. Namba 5, nini kinatokea Au nini kinapitishwa kupitia mikono yako? Namba 5, miujiza mbalimbali, miracles, miujiza. Matendo ya Mitume 19:11 anasema, na Bwana Mungu akafanya miujiza ya kupita kawaida kwa mikono ya Paulo. Akafanya miujiza ya kupita kawaida kwa mikono ya Paulo. So mikono yako inaweza kufanya mambo yasiyo ya kawaida, something extraordinary. Sema mikono yangu hii. Sema kwa sauti kubwa. Sauti yako ipite sauti ya jirani yako. Sema mikono yangu hii inaweza kufanya mambo yasiyo ya kawaida.
Mikono yangu hii inaweza kufanya Mambo yasiyo ya kawaida.
Na kuanzia leo nitafanya mambo yasiyo ya kawaida.
Na kuanzia leo Mambo yasiyo ya kawaida.
Na mambo ya kawaida hapo maana yake ni mambo yanayopita kawaida, mazuri. Yaani utashangaa kwamba kuanzia leo kwa ufahamu huu, kila unachokifanya kitakuwa kizuri. Kila unachokifanya kitakuwa cha kupendeza. Kila unachokifanya kitakuwa kinavutia.
Amen.
Na mikono yako ndio inayoamua vitu unavyofanya vivutie au vifukuze watu. Your hands. Your hands. Mandazi yale yale yamepikwa na unga wa ngano ule ule kutoka kampuni ile ile na mafuta yale yale. Lakini mikono, sema mikono.
Mikono.
Sema tena mikono.
Mikono
ndio inayoamua uzuri wa andazi au uzuri wa chapati.
ndio inayoamua uzuri wa andazi Au uzuri wa chapati.
Unga ule ule. Kuna mwingine andazi lake ukila unaweza kuvunja jino. Sema mikono.
Mikono.
Mwingine ukila andazi utasema naomba niongeze na nyingine. Mikono. Na ndio maana you have to pray for your hands. Pray for your hands. Wakati mwingine mpaka jiulize hivi, wanaopika hizi chapati wanatumia unga tofauti. Kuna watu mikono yao kila akipika lazima aunguze. Sema mikono. Kila akipika lazima kitu kiungue. Hands. Kila akiosha vyombo lazima chombo kianguke kipasuke. Samahani, nimepasua bahati mbaya, sawa. Lazima. Why? Hands. Mikono yako ikiombewa, hakuna kitu kitavunjika mkononi mwako. Mikono yako ikiombewa, hakuna utakachopoteza kwenye mikono yako.
Amen.
Mikono yako ikiombea, utafanya vitu vinavyovutia watu.
Amen.
Mikono, mikono, mikono. Na ndio maana unaweza kashuka mtindo ule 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 ule, lakini mikono ni tofauti. Sawa? Mikono tofauti. Mpaka unajiuliza mwenzangu, huo mtindo gani? Unamwambia mtindo ule ule, lakini ni tatizo mikono. Hii mikono hii, mikono hii. Kama kuna kitu unahitaji kukiombea, hii mikono imefukuza ndoa, hii mikono. Hii mikono imetunza ndoa. Asema mwanamke mpumbavu anafanyaje? Anaibomoa nyumba yake kwa namna gani?
Kwa mikono yake.
Kwa namna gani?
Kwa mikono.
Kwa mikono yake. So kumbe ili mikono yako isibomoe nyumba yako, inahitaji kuhudumiwa. So shetani anapotaka kukuharibia, ana manipulate the works of your hands. Mikono yako, kazi ya mikono yako. So mikono yako inaweza kufanya kinyume na matarajio yako. Unashangaa mtu umepika, lakini ulichokipika hata mwenyewe unakishangaa kama ulipika wewe au la. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unashangaa kwamba na siku hizi mambo ya TikTok. Yaani unaweka mpaka TikTok pembeni. Ehe. Nyanya mbili, tatu umeweka. Ehe. Maziwa umeweka. Ehe. Pilipili. Uangalie kule, unaangalia kwenye TikTok. Kinachofuata weka unga wa ngano. Ukimaliza unachokula. Mungu anashangaa hivi ni kile kile pale. Nini? Sema tofauti kwenye mikono. Sema mikono yangu kuanzia leo itafanya vitu vinavyovutia.
Kuanzia leo Itafanya vitu vinavyovutia.
Sema tena mikono yangu kuanzia leo itafanya miujiza.
Mikono yangu kuanzia leo Miujiza.
Sema tena mikono yangu kuanzia leo itafanya vitu vinavyovutia.
Mikono yangu kuanzia leo itafanya vitu vinavyovutia.
Sema kwa mamlaka jina la Yesu, mikono yangu haitaua vitu tena.
Kwa mamlaka jina la Yesu. Mikono yangu Haitaua vitu tena.
Mikono yangu itatengeneza mambo.
Mikono yangu itatengeneza mambo.
Mikono yangu itaunda vitu katika jina la Yesu.
Mikono yangu itaunda vitu Katika jina la Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Namba 6, nini kinapitishwa kwenye mikono yako? Mikono yako ni silaha ya kuwatiisha Adui zako. Mikono yako ni silaha. Kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 20 asema, na ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Aliyewatia adui zako mikononi mwako. So kumbe adui ukitaka kuwashinda lazima washike kwenye mikono yako na mikono yako ya kiroho. Kama vile ulivyo na mikono ya mwilini, kuna mikono ya kiroho, na mikono ya kiroho ndio inayoamua mikono ya mwilini inakuwaje. So takasa mikono yako, iombee mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 7, mikono yako ni ngao ya imani. So tunapata mikono yako ndio inayotumika kujilindia. Waefeso 6:16 anasema zaidi ya yote tena ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzimisha mishale miitwae. So tunatumia mikono kuitwaa. Bwana Yesu asifiwe. Now asubuhi ya leo nataka tukaombe na tunakuombea mikono yetu. Kwenye kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 8, na kwamba kitu cha kwanza, Baba takasa mikono yangu. Takasa mikono. Na utaanza kuona kitakachotokea. Takasa mikono yangu. Kwenye Yakobo 4:8 anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni nini? Mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbi. Itakaseni mikono yenu. Mikono iliyotakaswa ni mikono yenye kibali. Mikono iliyotakaswa ni mikono mizuri. Anasema itakaseni mikono yenu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, takasa mikono yangu.